A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarf, na hii ni baada ya kupita muda mrefu kidogo tukiwa katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiendeleza pale tuliposimamia, ambapo tulisimamia katika kuelezea maani al-auzan, maana zile za mazidi za thulathi. Kama unakumbuka katika darasa iliyopita tulielezea maani al-auzan athulathi al-mazid bi harfin. Tulielezea maana ya mazidi thulathi ambayo imeongezewa herufi moja, ambapo tukaelezea kwanza maani af'ala, kisha tukaelezea maani fa'ala, kisha tukaelezea maani fa'ala, yani mazid bi hamza, mazid bi alifin na mazid bi tadhif. Ama leo inshallah tutaendelea katika hatua ya pili ambapo tutaangalia mazid bi harfaini, tutaangalia maan auzan thulathi almazid bi harfaini, kitendo cha thulathi mujarrad ambacho kimeongezewa ndani yake herufi mbili. Kwa hiyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaanza tena katika kubainisha maan auzan athulathi, lakini mara hii ni vitendo ambavyo vimeongezwa herufi mbili. Na tukianza kabisa bila kupoteza muda, tutaanza na wazni wetu wa mwanzo ambao ni infaala. Infaala limazid bi alifin wa nun. Huu wazni watu wa sarfu wanasema una maana moja tu katika lugha ya Kiarabu, yani bimaana kitendo cha thulathi kikiongezwa alif na nun ikawa infaala katika wazni infaala, basi hii kitendo kinakuwa na maana moja, na maana yenyewe ni almutawaa. Almutawaa, almutawaa maana yake ni kutii, kunyenyekea, kuitikia bila kuleta ubishi, bila kuleta ugumu, bila kubisha, bila kusita, ndo almutawaa. Maana yake inaamrishwa na yeye anatekeleza mara moja, ndo almutawaa. Kwa hiyo maana ya kitendo ambacho kimekuwa ni mazid bi alif wa nun ambayo imekuja katika wazni infaala ni almutawaa. Vipi? Labda nikupe mfano. Ukiangalia mfano wa mwanzo nasema kasartu. Kasartu maana yake nimevunja. Tayeb, hiki kitendo ni kasartu, nimevunja. Mfano kasema kasartu zujajatan, nimevunja chupa. Kasartu zujajatan, nimevunja chupa. Maana mimi nimechukua kwa makusudi chupa nikaivunja. Fankasarat, nayo ikavunjika. Tayari, yani bimaana ana kasartu, mimi nimevunja na yenyewe ikavunjika, bimaana haikuleta ubishi nilipokuwa najaribu kuivunja. Tayari, idhan kasartu zujaja, nimeivunja chupa au nimepasua chupa. Fankasarat, na yenyewe ikavunjika, ikapasuka. Kwa unaona hii kitendo fankasarat imekuwa ni mutawaa, chenye kuitikia jambo ambalo limefanya nini na kitendo cha thulathi almujarrad. Tayeb, nadhani sijui inakuwa nimefahamika. Huu ndio hii maana inakusudiwa. Kwa ukiangalia hii kitendo unaona kwamba ni lazim, sio mutaaddiyan. Yani bi maana kitendo ikiwa asili yake ni mutaaddiyan, kikishaingiwa wazni yani mazid bi alif wa nun kinakuwa ni lazima. Angalia nimesema kasartu zujaja. Zujaja ni mafuulun bihi, lakini fankasarat inakuwa hakuna mafuulun bihi, kinakuwa ni lazima, ikavunjika. Kwa hiyo tunaweza kusema maana yake hii kitendo kinatoka katika maana ya taadia kwenda katika maana ya luzum, inakuwa ni lazima. Lakini vile vile inakuwa inaleta kutii kwa kitendo, maana kitendo kitu kimefanyika, kimejifanya chenyewe, kama vile kimejifanya chenyewe kuitikia. Tayeb, infaala maana kitu kimejifanya chenyewe, inkasara kimevunjika. Tayeb, au kwa mfano akasema qata'tu shajarata fanqata'at, nimekata mti nao ukakatika, yani haukuleta ugumu, maana yake kata panga moja na wenyewe ukakatika. Kwa hiyo inakuwa kuna mutawa, kimefanyika kitendo, amri ya kufanya kitu fulani, jambo kufanyika kitu fulani na chenyewe kikaitikia. Hii ndiyo maana ya almazid bi alifin wa nun. Nadhani nitakuwa nimefahamika, hakuna ugumu katika kufahamu hilo. Kwa hiyo miongoni au maana za mazid bi alif wa nun ni almutawaa, bimaana kitu kimejifanya chenyewe, kimeitikia chenyewe bila kusita. Ama Wazni wa pili ambao ni iftaala, huu kidogo tuwache, tuangalie katika darasa inayokuja kwa sababu una maana nyingi kidogo. Tuangalie wazni wa tatu ambao una maana moja vile vile, nao ni ifaalla. Ifaalla ambao ni mazid bi alifin wa tadhifi lam, kuna herufi mbili vile vile. Huu wazni watu wa sarfu wanasema mara nyingi sana inakuja kwa maana moja, nao ni quwwatu shay, kuonesha kitu fulani kimekuwa kina nguvu, kipo kingi zaidi, kiko wazi zaidi, kiko dhahiri zaidi. Na hii mara nyingi inakuwa ni quwwati launi, inakuwa ni wingi, ukubwa wa rangi au wingi wa rangi au ile udhihiriko mkubwa wa rangi au quwwatul aib au aibu aliyokuwa nayo mtu kuwa ni kubwa, iko wazi, kila mtu anaiona. Hii ndiyo maana ya if'ala. Kwa mfano akasema ihmarra ai qawiyat humratuhu, manake rangi yake nyekundu imekuwa ya nguvu, imekuwa kubwa, imekuwa kali, imekuwa nzito. Yani rangi nyekundu imekuwa kubwa zaidi, nguvu imekuwa ina nzito zaidi, imekuwa imebikolea, yani imekolea vizuri zaidi. Tayeb, wakisema i'warra maana yake qawiyat awaruhu, maana yake ile uchongo. I'warra yani aurun, maana yake mtu kuwa na kichongo chongo, yani jicho makengeza chongo, maana yake ana chongo katika jicho. Kwa hiyo ukisema i'warra maana yake chongo yake imekuwa ni kubwa, na chongo kubwa ni yani kilema cha jicho ni kikubwa zaidi, kiko wazi zaidi, kimedhihirika. Kwa hiyo hii imekuja wakati gani? Kwa sababu tumezidisha alifun wa tadhifi allam. Kwa leo mimi nadhani tushike kwa hizi maana mbili au hizi wazni mbili ambao kila moja na maana moja moja. Kisha katika darasa inayokuja inshallah tutaangalia mazid bi alifin wa ta ambao tutaangalia ina maana nyingi zaidi, tutazibainisha kwa zaidi ili uweze kufahamu vizuri bila mashakili. Kwa hiyo kwa leo zingatia haya tulioeleza, tukutane tena katika darasa kuja bimashatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.